Basi bwana, tuna muda kidogo hatujapiga mastori yetu. Sasa hizi story mimi nikiwa nazitoa, lengo lake ni tujifunze, na kama kuna mahali pa kusikitika sikitika, pa kuombea mtu anayepitia wakati huo muombee, pa kufurahi furahi. Lakini sina kingine ninachoweza kufanya eti kwamba labda nisinywe chai, maana kuna mmoja akaniambia, "Yaani wewe unasimulia vitu vigumu hivyo na hata unapata nguvu ya kunywa chai. Sasa nifanyaje?" Eh? Basi bwana, kuna hii nimekutana nayo nyingine ambayo mimi na wewe tuisikilize mwanzo mpaka mwisho, alafu utanipa maoni yako ni kitu gani hiki ambacho kimetokea. Kwa sababu hata ambaye kimemkuta mpaka dakika hii bado anajiuliza why? Kwa nini hichi kitu kafanyiwa? Kwa nini kimetokea hivi? Ana maswali, hata mimi nina maswali pia kwenye hili jambo. Huyu ni mke ambaye alikuwa na kazi ya awali ambayo baadaye ile kazi ilipotea, yani ilikufa. Baada ya hiyo kazi kupotea, mumewe wakakaa hana ajira for a while. Baadaye mume wake akamwambia, bwana mke wangu kuna kazi imepatikana, ila kuna rafiki yangu ambaye mtakutana atakuchukua kukupeleka kwa ajili ya kufanya interview kwa huyo bosi. Yeye ndo anapajua, yeye ndo anamfahamu bosi. Sawa sawa. Kwa mke akaona siku za kuendelea kukaa majumbani zishapita, ngoja mimi nikimbilie ajira hii. Sasa siku ya siku ikafika. Mume akamwambia kesho utaenda kwa ajili ya ule usaili na mtakutana na shemeji yako fulani, ni rafiki wa mumewe, atakupeleka. Sawa sawa. Siku imefika, kesho yake bidada kaoga mwenyewe kajiandaa kwa ajili ya kwenda kwenye huo usaili. And akakutana na shemeji mtu barabarani, wakabebana, safari ikaanza. Walipofika mbele huko, siwezi sana na kutaja taja maeneo, akamwambia kuna mtu mmoja anakuja hapa, kuna mzigo ananiletea, tumsubiri. Kwa baadaye akaja mkaka mwingine na bodaboda. Akampa yule baba bahasha, ni wakaka of course, sio wa baba, wakaka fulani. Akampa bahasha, wakaendelea na safari. Wakaenda wakaenda wakaenda, akaona sasa dada picha ya ofisi alikuwa anawaza, sasa ni ofisi, labda wataingia ofisini. Akaona mbona tunaingia kwenye mitaa manyumbani nyumbani huko, let's say labda Mbweni hivi. Mbona ni manyumbani nyumbani? Wakaenda wakafika huko majumbani. Akaambia unajua siku hizi ofisi hizi watu wanapanga nyumba ambazo wanazifanya ofisi, kwa hiyo wewe usijali, ni ofisi. Wakaenda mpaka kwenye hiyo nyumba. Kufika pale wakashuka, wakaingia ndani ya nyumba. Anaingia ndani sasa, hata nikiangalia nyumba yenyewe sio ofisi bado hainiconvince kama ni ofisi, mimi naona ni nyumba. Kwa akafika akamwambia kaa hapo, akakaa kwenye kochi. Baada ya kukaa kwenye kochi, akamwona yule mwenzao yule ambaye aliwapita kule barabarani. Kapita yumo mle ndani, kapita kaingia huko katokea huko. Shemeji, hii ni kazi, huyo bosi ambaye anakuja kunifanyia interview yuko wapi? Akamwambia yupo, atakuja, wewe utamuona, wewe shemeji usiwe na wasiwasi. Haya, amekaa baada ya muda akaona kuna mkaka katoka mmo ndani, kafika kaja akawasalimia, maanake huyo ni mtu wa tatu. Kawasalimia, akaenda tena ndani, baadaye akaja na spika kubwa akaiweka hapo, akawasha mziki. Yani kama vile kuna party, si party, yani kama kuna kitu cha kuchangamsha siku kinaendelea, yeye haelewi. Jamani, huu ni usaili gani ambao mimi siuelewi? Shemeji, mimi mbona napata wasiwasi? Sasa unapataje wasiwasi wakati upo na mimi? Haya. Baadaye yule aliyoleta spika akaja pale akamfuata akamshika. Yani leo yani lazima sisi wote hapa tutakulala. Mtalalwa tena. Akamkaba akaanza kupiga makelele. Akamwambia hata upige vipi kelele hapa hamna atakaye kusikia. Piga kelele upigavyo, hamna atakaye Kusikia, maana pale ile spika linaupiga mziki mkali kweli kweli. Kwa hiyo akifanya na huko kelele kama zote. Kaambia sasa sikiliza, sisi hapa unavyotuona wote watatu, leo tunakuingilia wote. Tutakufanya wote, kila mmoja atakufanya mara 7. Kwa hiyo 7 huyu, 7 huyu, 7 huyu. Dada watu sasa kichwa kikaanza kumuuma, haelewi, amevurugwa, amechanganyikiwa, nimeambiwa naletwa kwa interview, interview gani? Na mbona hivi, na huyu mbona ni shemeji yangu, rafiki wa mume wangu, kwa nini kanileta kwenye hiki? Hiki ni kitu gani? Yaani maswali anajiuliza huku tayari nguo zishavutwa, zishafanywa hivi hivi, watu wakaanza kumuingilia. Anasema nilikuwa sina cha kufanya, sijielewi, sielewi nini kinaendelea, sielewi nini kinatoka. Ilikuwa ni mida ya saa 10 mpaka wamefika kule labda ni saa 11 fulani. Anasema wale watu walimbaka, walimuingilia kila mmoja mara mbili. Kaanza wa kwanza, kaja wa pili, kaja wa tatu. Wa kwanza akarudia mpaka wakamalizika wote mara 6. Anasema wakati hicho kitendo kinaendelea, kuna muda si ndio wamemgandamiza hivi kwenye kochi, kuna muda akaa kama amegeuka hivi anaona simu ya mumewe, ile simu ya rafiki yake mumewe inaita, na anaona mume wake ndo anapiga. Yule bwana akaa ameenda ameongea na simu. Alafu akarudi. Sasa mumewe alipiga simu kama mara mbili hivi, anaongea na simu anaondoka, anarudi. Akaa anajiuliza, au mume wangu atakuwa ananitafuta au ananipigia, maana simu yake ilikuwa sijui imeshatupwa wapi. Au atakuwa ananitafuta au ananiulizia hivi, anajua nini kinaendelea hapa. Kwa hiyo yani anasema ameshalia, ameshajiuliza, haelewi. Au mume wangu anajua nini kinaendelea. Yaani haelewi. Anasema mpaka hilo zoezi linakuja kukamilika, mpaka wanakuja kumtupa huko nje ni muda wa kama saa 4 usiku. Alivyotoka hapo, alifikaje nyumbani kwake? Huko ni usiku mwingi, amefika nyumbani kwake. Lakini kitu kilichokuwa kinamshangaza muda wote mpaka anafika nyumbani kwake ni maswali mengi ambayo alikuwa anajiuliza, kwa sababu alipokuja kuchukua simu yake alikuta simu haina miss call ya mumewe, hajapigiwa simu, hajatumiwa meseji, hajaulizwa uko wapi, unaendeleaje, mbona umechelewa kurudi nyumbani, nini kinaendelea, usaili uliendaje. Kwa akawa na maswali mengi mpaka anafika nyumbani kwake. Na anasema alipofika nyumbani, mumewe alikuwa amekaa pale sebleni. Alivyomuona mumewe akaanza kulia, na mume hakumuuliza analilia nini, hajamuuliza ulikotoka, kumetokea nini, mume kajikausha. Anasema akaenda kuoga, akapanda kitandani. Akasema nilishindwa kumuelezea mume wangu kilichotokea kwa sababu alizidi kunifanya niamini anahusika na anajua nilichofanyiwa. Kwa sababu niliotoka naye pale ni rafiki yake, na hata nikiwa kule vitendo vikiendelea niliona simu ya rafiki yake inaita na yeye alipiga. Mbona hakupiga kwangu? Mbona hakutuma message na mpaka ninarudi aniulizi chochote? Anasema tumelala kitanda kimoja. Nalia usiku kucha, hajaniuliza. Kwa kulipokucha asubuhi akamsimulia jirani kwamba jana kuna kitu kimenitokea hivi na hivi na hivi, nina wasiwasi na mashaka mengi. Jirani akamwambia toa taarifa polisi, lakini ngoja tumshirikishe na jirani yetu mwingine mama hapo atushauri. Kwa hiyo wakamuelekeza kwamba wewe hapa cha kufanya katoe taarifa polisi. Pia utahitaji matibabu na pia utahitaji kupimwa in case labda umeambukizwa HIV, unaweza ukapewa mimba. Hapo hajaongea na mumewe chochote, anasema ana uhakika mumewe anajua nini kinaendelea. Kwa hiyo wakaenda kutoa taarifa kituo cha polisi. Polisi, daktari akapimwa, akathibitisha kwamba alikuwa raped. Japokuwa alishaoga, anasema umeoga utakuwa umetoa vithibitisho. Lakini madokta unavyojua wenyewe, they know how to do it, kujua kwamba mtu yuko raped. Kwa akaonekana kweli alikuwa amebakwa, akapewa dawa zile za kuzuia maambukizi kama maambukizi ya HIV, akapewa za kuzuia mimba masaa 72. Na kule polisi ikawa inabidi sasa wale wahusika watafutwe, na anayewajua ni mumewe. Mume akaitwa polisi, bwana, unajua mke wako kitu na hiki na hiki kimemtokea? Eti hajui, hawajaongea. Mke akasema mimi sijaweza kuongea naye kwa sababu ya kama nilivyoeleza ilikuwa hivi na hivi, naona mwenzangu kama hayuko concern. Kwa hiyo ikabidi yeye ndo aisaidie polisi, wale wenzie watatu wakamatwe.
Hapo sasa ni mambo ya kuanza kufanyaje? Mambo ya kuanza kwenda sasa mahakamani na nini na nini na nini. Yule dada amerudi nyumbani, yuko nyumbani kwake, lakini toka tukio limemtokea ni amekonda, ana mawazo. Mawazo anayojiuliza, ni kweli mumewe anahusika? Akijumlisha hata sauti yake ya ndani inasema mumewe anaujua ukweli, anajua nini kimetokea na kwa nini kimetokea na ni kwa nini. Anajiuliza ni kwa nini ninastahili kilichonitokea? Mume kaniambia naenda kupewa kazi. Kazi ndio ile mimi naenda kufanywa. Wanaume watatu. Tena wakasema wangemfanya mara 7, kila mmoja mmoja mpaka 7, mmoja mpaka 7, mmoja mpaka 7. Kwa nini? Wakaishia hizo mbili na wakamwambia hatujamaliza. Kwa hiyo maswali yanayo mengi, na mimi hata nilivyokuwa naelezewa nina maswali mengi. Why? Ni imani za kishirikina wengine, kwa sababu kuna watu nimeshare nao, nimewasimulia wote tunashangaa sasa, au imani za kishirikina au ni nini? Au ni kitu gani? Yaani maswali nilionayo mimi ndio maana sana kusimulia hichi kitu na wewe unisaidie kuwaza ni kitu gani. Sasa tukawa tunamuuliza dada, kama unamuhisi mumeo, mbona umerudi pale nyumbani, mbona uko hapo? Kama anahusika, uone kama ni hatari kwa afya yako, hatari kwa maisha yako. Anasema bado hajajua afanye nini. Hana mawazo ya kitu gani afanye kwenye swala kama hilo. Ni hicho nilichokutana nacho. Kimenishangaza, kimenishtusha. Mtu anaweza kuwa unalala naye kitanda kimoja, unahisi unamjua, kumbe hata humjui. Sasa hili ni la nini? Na je, mume anahusika au husiki?